Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, ya Rabbi anzil sakinata fi qulubina, ewe Mwenyezi Mungu teremsha utulivu juu ya nyoyo zetu Waislamu. Wa alqi ru'ba ala qulubi a'daina, na uchomeke woga juu ya nyoyo za maadui zetu wa Kiislamu. Wathabbit ala al-imani nufusina, na uthibitishe juu ya imani nafsi zetu. Wa qulubana, pamoja na nyoyo zetu. Wa ablighna mimma yurdika amalana, na utufikishe katika yale ambayo yanakuridhisha wewe Mwenyezi Mungu katika matumaini yetu. Wa akhtim bilbaqiyati salihati a'malana, na utumalizie kutuhitimishia kwa yale ambayo ni mema yanayobakia miongoni mwa mazuri katika matendo yetu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah man radhiya bima qada Allah, yule ambaye ameridhia kwa yale ambayo ameamua Mwenyezi Mungu, faqad nala as-saadata kullaha, kwa hakika anakuwa amepata ule wema wote, madhali ameridhia maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Wa man sakhita ala ma qada Allah, na yule ambaye atakasirikia yale ambayo amehukumu Mwenyezi Mungu, faqad nala ashaqawata kullaha, huyu yeye anakuwa amepata shakawa yote, mateso na balaa. Wa man asbaha wa hammu al-akhirah, na yule ambaye ataamka asubuhi na ikawa hima yake katika moyo wake ni akhira zaidi, jamaa Allahu alaihi shamlahu, Mwenyezi Mungu humkusanyia mkusanyiko wa mambo yote anayotaka. Wajaala ghinahu fi qalbihi, na akamfanyia utajiri wake ndani ya moyo wake. Wa atathu dunya wa hiya raghima, na ulimwengu utamwendea yeye hali ya kuwa ni mnyonge umedhalilika. Madhali himma yake asubuhi kamka ni akhira, basi dunia yote kwake ni nyonge na kila atakalo ataliona liko mbele yake. Madhali himma yake ni akhira. Ibn Adam, mwanadamu, hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan. Maneno haya, huu ni ukinaifu, hiyo ni kinaya. Ihifadhi mwanadamu, utakuwa ni mfalme mwenye kumiliki. Lau lam takun laka illa rahata albadani, hata kama huna wewe chochote kile isipokuwa ni uzima wa kiwiliwili peke yake. Wandhur liman ajmaiha, najaribu kuangalia ili uone hayo kwamba ni kweli. Muangalie aliyomiliki ulimwengu kwa mkusanyiko wa mambo yote, ufalme, mali na kila kitu. Mtizame siku ya mwisho. Hal raha minha bighairi alqutni walkafani, je, aliondoka mtu duniani bila ya pamba iliyochovwa dalia na chengine ni sanda tu, kitambaa cheupe? Haondoki na milki yoyote ile isipokuwa ghaira alqutni walkafani, pamba na sanda peke yake. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa adhimana Muhammadan rasulullah huwa sayyidur radhina bima qada Allahu, yeye ndiye bwana wa wale ambao wameridhia aloyamua Mwenyezi Mungu. Yaqulu habibuna wa nur qulubina, anasema kipenzi chetu na nuru ya nyoyo zetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, anasema man asbaha, yule ambaye ameamka asubuhi, wa hammuhu ad-dunya, lakini hima yake ikawa ni ulimwengu na popa ya ulimwengu, huyu faraka Allahu shamlahu, humwekea mbali Mwenyezi Mungu haja yake, humpambanulia. Wajaala faqrahu baina ainaihi, na humwekea ufakiri wake mbele ya macho yake mawili. Wala yanalu min ad-dunya, na wala hana kipatacho katika ulimwengu, illa ma kataba Allahu lahu, isipokuwa kile ambacho amekiandika Mwenyezi Mungu kwa ajili yake yeye, kingine hanacho. Naam, ayuha alikhwatu alamajid, Enyi ndugu watukufu, mwezi wa Ramadhani hivi sasa umo katika sehemu yake ya mwishoni, kama kwamba haujakuwepo na kwenda zake. Karibuni hivi, siku za karibuni, misikiti itaanza kukonda, hali ya kuwa ilizoea misikiti, ilizoea kushiba, ilizoea kusaliwa na waumini wengi mno, ilizoea madarasa, ilizoea mambo yake mazuri mazuri, lakini sasa karibu watu wataanza kwenda zao. Wamadha, na Ramadhani imekwenda zake. Wakaannahu barqun, na namna ilivyomalizika kama ni mweso, khatifun, wenye kunyakua ghafla. Je, suala moja, fahal lana min waqfatin, tunacho kisimamo chengine sisi ambacho wafain, cha kuweza kutekeleza mambo ya kulipa liramadhana, kuilipa Ramadhani, am annana adrajnahu, au Ramadhani tumeizongereshea sanda, fi akfani alqadar, tukaiwekea sanda ya kudra ya Mwenyezi Mungu, ni kwamba kama kwamba maiti amekufa, amekuja, ameondoka na lake alipo. Na wanasina, na tukaisahau Ramadhani hii, ma kana bainana wa bainahu, yale yote yaliyokuwa baina yake yeye Ramadhani na baina yetu ya kushirikiana katika mambo ya ibada na kupendana baina ya watu. Je, ikiondoka Ramadhani ndio ina maana kila kitu kimekwisha? Hakuna tena pahala ambapo watu watakuwa wakiishi kama walivyokuwa katika Ramadhani vile. La, hayo hatuyategemei. Innal wafaa min shimati lislami, hakika ya utekelezaji wa haki ya Mwenyezi Mungu ni katika heshima ya Uislamu. Waman la wafaa lahu, na yoyote ambaye hana utekelezaji, la khuluqa lahu, hana tabia nzuri kwa hakika. Wa min thamma, baada ya hayo ndugu Waislamu, fa innani antaqilu bisiyadatikum, hakika mimi nitaondoka kwa muda kwa kiakili pamoja na heshima yenu, ila baitin, kuelekea katika nyumba mojawapo, min buyuti ummahati lmuminin, nikielekea katika nyumba ya mamama wa Waislamu, mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na madhumuni yake tunakwenda hapa linara, twende tukaone ma ruya an rasulillahi, yale ambayo yalisimuliwa kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama. Suilat ummul mu'minin, aliulizwa mama wa waumini Hafsatu binti Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Suala aloulizwa lilikuwa hal kana hunaka ayamun, je, Bibi Hafsa, kulikuwa na siku zote zile ambazo yasumuha zaujuki, anafunga mumeo, ambaye yeye mumeo alhabibu ni kipenzi cha Waislamu, baada Ramadhan, baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, mumeo mjumbe wa Mwenyezi Mungu akifunga siku nyingine mbalimbali. Hatta la tanqati'a silatuna bisiyami, twakuuliza suala hili ili isikatike mahusiano yetu, mafungamano yetu kwenye ibada ya funga. Wa hatta nasila almadhiya biyumni alhadhir, ili tuunganishe masiku yaliyopita na yale ambayo tunayo bado naendelea nayo. Isma'u, sasa ndugu Waislamu, tegeni masikio vizuri. Madha qalat ummuna, alisema nini mama yetu huyu Hafsatu bintu Umar? Qalat, Bibi Hafsa akajibu swala hili kwa kusema arbaun, kuna mambo manne, lam yakun yad'ahunna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakuwa kabisa akiacha mambo hayo manne mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia. Hatta laqiya rabbahu, hakuyaacha mambo hayo mpaka amekutana na Mola wake mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Arba'atu ashiyaa, kulikuwa na vitu vinne. Cha kwanza katika hivyo al-ashratu min Dhilhijja, siku 10 za mwanzo.
Katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa kuhijia ambao sisi tunauita kama ni mfunguo tatu, lakini huo ni mwezi wa 12 katika mwezi wa Kiislamu. Siku 10 za mwanzo Mtume alikuwa haziwachi kuzifunga zile, madhala na kwa yeye si wenye kuhiji. Wa thalathatu ayamin, jambo la pili ambalo Mtume kuliacha, na siku tatu, min kulli shahrin, katika kila mwezi Mtume akiendeleza saumu kila mwezi. Wa yauma ashuraa, na siku ya Ashuraa, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Wa rakaata alghadati, na Mtume hajapatapo kuziacha rakaa mbili za sunna ya kablia katika swala ya alfajiri. Kwa hakika haya mambo manne Mtume hajapata kuyaacha haya katika maisha yake mpaka amekutana na Mola wake. Naam. Kwa kujibiwa hivi na mama Waislamu, lazima useme Muislamu, shukran laki ya ummal mu'minina, shukrani kwa ajili yako ewe mama Waislamu kwa kutupa kitu kama hicho. Wa kabla an uwadhiha ahadith sharif, na kabla sikuendelea kuweka wazi hadithi hii tukufu, fa innahu yasurruna, kwa hakika itatufurahisha sisi sana, wa yuthalliju sudurana, na itaweza kutia theluji ya barafu katika vifua vyetu, an nusallita aladwaa, kama tutaweza kukunjua mwangaza alkashifa uliokuwa waziwazi, ala zawaji nabii, juu ya kwanza ndoa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihafsata, kwa kumuoa Bibi Hafsa. Kuna mambo makubwa sana yamepita. Tazawajaha lima tazawajaha, Mtume kwa nini akamuoa bibi huyu? Wa kaifa tamma zawajuhu biha, na vipi ilitimia ndoa yake Mtume kwa bibi huyu? Kabla hatukuendelea na uchambuzi wa hadithi yenyewe, inna Hafsata, hakika bibi Hafsa mama wa Waislamu, ma tazawujuha, alikufa mumewe bibi huyu, alikufa mumewe shahidan, hali ya kuwa kauawa shahidi. Yauma Uhudin, siku ya vita vya Uhudi, katika masahaba waliouawa 72 alikuwemo miongoni mwao mumewe bibi Hafsa. Kanat mutazawijatan bibatalin min abtali lislami, alikuwa bibi Hafsa ameolewa na mmoja katika mashujaa wakubwa wa Kiislamu, yusamma, shujaa huyo akiitwa Hudhaifata ibn Khulais, akiitwa bwana Hudhaifa bin Khulais. Nazala almaaraka, bwana huyu kaingia katika maidani ya vita Alfadila, maidani tukufu sana ya Uhudi, vita vya pili vikubwa baina ya Waislamu na washirikina. Wanala wisama shahada, alipoingia kwenye medani hii akapata heshima ya kuuawa shahidi. Wa baada an mata zawjuha, na baada ya kufa mumewe Bibi Hafsa shahidan, hali ya kuwa ni shahidi. Arada Umaru ibn al-Khattab, sasa baba mtu kafiwa na mwanawe, kafiwa na mwanawe, kwa maana kafiwa na mkwewe, mume wa mwanawe, mwanawe kapata msukosuko mkubwa. Wewe Muislamu, ipitisha kwenye akili yako kama una mtoto wa kike ambaye kastirika, anapata msukosuko wa msiba ghafla wa kufiwa na mumewe, na hususan mumewe kama kenda katika vita hivi vya jihadi akauawa shahidi. Akataka sasa baba mtu Saidna Umar an yamlaa alaiha huzna nafsiha, azibe pengo ya huzuni katika moyo wake Bibi Hafsa. Falaisa hunaka ma yuzilu huzna al-armala, na hapo hapakuwa na jengine cha kuweza kuondosha huzuni ya mwanamke mjane ila isipokuwa kuondosha huzuni hiyo, antatazawaja bizaujin salihin, apate mwanamke mume mwingine mwema. Labda hapo ndo kidogo mtoto mwanamke unaweza kuondosha huzuni yake, la kama si hivyo atabaki na huzuni kubwa sana, na huzuni hiyo inakuwa si yake yeye mtoto mwanamke, bali na ukoo mzima. Baba mtu anaumia, mama mtu anaumia kama yupo. Hakadha raa Alfaruqu, namna kama hivi ndivyo alivyoona Alfaruqu Umar. Raa Bithaqibi fikrihi, aligundua kwenye ule mwanya wa fikra yake kubwa mno. Fikra hiyo ilikuwa mara nyingi ikiteremka Qur'ani, basi yeye inamuafiki rai yake aliyokuwa nayo. Wadhaibi wasaibi ra'yihi, na kwa hakika aliona kutokana na ugumu wa rai yake, aliona an yuzawijaha, upesi sana amtafutie mumewe mwingine amuozeshe, hata yamsaha biyadi alhanani, ili apanguse kwa mkono wenye huruma sana, apanguse huznaha, huzuni yake mwanawe, na wa hata yaghsila bikafi alatfi, na ili apate kukosha kwa kiganja cha upole ma tuanihi, yale ambayo yanamtaabisha mwanawe, min asa baada shahadati zawjiha, katika huzuni na masikitiko baada ya kupata ushahidi mumewe. Haya, atamwondosha vipi? Fadhahaba ila Uthman, Saidna Umar upesi akakimbilia kwa rafiki yake Saidna Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, akamwendea yakhtubuhu li Hafsata, anakwenda kumposea mwanawe Hafsa, kumposea mume. Angalia vizuri, kwetu sisi ni kinyumenyume. Kwetu sisi ni mtu kuambiwa kama kajitakisha mwenyewe, kajipeleka mwenyewe, kwani wamekwisha na hivi na hivi. Saidna Umar alimwendea Saidna Uthman bin Affan kwanza. Kwa ajili gani? Yakhtubuhu li Hafsata, kwenda kumposea mwanawe binti yake Hafsa kafa na mumewe. Jalasa Umaru, akakaa Saidna Umar amama Uthman, mbele ya Saidna Uthman bin Affan, yaqulu lahu, na anaanza maneno yake kumwambia, ya Uthman, ewe Uthmani, inna Hafsata, hakika ya Hafsa ibnati, ambaye ni binti yako, binti yangu, tahfadhu alqur'ana, yeye kwa hakika anahifadhi Qur'ani nzima yote kifuani mwake. Aliona kwanza amtajie jambo Sayyidina Uthmani, ataona kwamba kapelekwa na kasogezwa kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Binti yangu anahifadhi Qur'ani nzima, si kama atamwambia binti yangu ameshinda katika Miss World, si kama binti yangu mimi yuko. Hapana, binti yangu anahifadhi Qur'ani. Na Uthman ni mtu wa Qur'ani Karim, an dhahri qalbi, na anahifadhi Qur'ani kwenye moyo wake, anasoma masafu nzima bila kutizama. Wakafa bihadha alkhuluq, na inatosha kwa tabia hii kwamba mtu unaweza kumwekea kwamba yeye ana sifa kubwa sana. Wakafa bihadhihi sifa, na inatosha kwa sifa hii moja peke yake. Tahfadhu alqur'ana, binti yangu anahifadhi Qur'ani. Alquran alladhi, Qur'ani ambayo hujira min buyuti almuslimina, imekimbiwa na kuhamwa katika majumba ya Waislamu, imekimbiwa sana. Fi yaumi nnasi, katika masiku tulionayo haya yatu. Innama kullu ma qaddamahu, hakika yote ambayo anayapeleka Sayyidina Umar amama Uthman, mbele ya Sayyidina Uthmani, ni kwamba kumtajia annaha tahfadhu alqur'ana, kwamba Bibi Hafsa binti yake ana sifa ya kuhifadhi Qur'ani. Wakafa, na hii inatosha kabisa kwamba ni sifa ya kumtakia mume mwanawe. Walakinna Uthman, lakini Sayyidina Uthman qala li Umar, akamjibu Sayyidina Umar, lastu fi hajatin ila zawajin alyawma, mimi nasikitika sihitaji mke hivi sasa. Samahani sana, umenielezea sifa mwanao kadha kadha, lakini lastu fi hajatin ila azawaji alyawma ya Umar. Sayyidina Umar kajibiwa jawabu ambayo ya kumvunja moyo, lakini watakabbala Umaru arradda, akapokea Saidna Umar jawabu hii radhiyan nafsi, huku akiwa ni mwenye kuridhika nafsi yake kwamba ajibu, amejibu kwa mujibu wa yeye matakwa yake, hakuvunjika moyo. Wadhahaba ila Abi Bakrin Siddiqi, Saidna Umar akaondoka akenda kwa mwingine, naye ni Saidna Abu Bakr Siddiqi radhiyallahu anhu, yuaridhu alaihi, anakwenda kumtajia na yeye vile vile azawaja li Hafsa, kuhusiana na ndoa, kama yuko tayari amstiri amoe Bi Hafsa aliyefiwa na mumewe. Waqala lahu, alipofika Sayyidina Umar akamwambia Sayyidina Abu Bakr Siddiqi, akamwambia yale yale alomwambia Sayyidina Uthman, inna Hafsata ibnati, hakika ya Hafsa binti yangu, tahfadhu alqur'ana, anahifadhi Qur'an alkarim. Sijui kama sisi tunaweza kuwaendea watu kuambia kwa mabinti zetu wanahifadhi Qur'an. Pengine walionayo majumbani ni marusha roho labda na mengine, na pengine ni bingwa wa senta ya netball, na si hapo tu, pengine mpaka mpira wa miguu pia mchezaji yeye. Utamwendea vipi mume wa Kiislamu kumtaka amstiri mwanawe? Mtu atamwendea vipi? Lakini Sayyidina Umar anamwambia Bakr Siddiqi, inna ibnati Hafsa, hakika binti yangu Hafsa, tahfadhu alqur'ana, anahifadhi Qur'ani. Ya Aba Bakrin, usirudi nyuma Abu Bakr Siddiqi, mke huyo. Wa anta taalamu, na unajua, anna zawjaha mata shahidan, ya kwamba mwanangu mumewe ameuawa shahidi yauma Uhudin, siku ya vita Uhudi. Naam, famadha kana raddu Siddiqi? Je, Saidna Uthmani kajibu kwamba yeye hana haja ya ndoa kwa kipindi kile, hana haja ya mke. Lakini Abu Siddiqi atajibu nini? Inna Siddiqa, hakika Abu Bakar Siddiqi samata, alikaa kimya, walam yarudda, hakurejesha jawabu, la birafadhin, si kwa kukataa, wala makbul, wala kukubali. Kakaa kimya, kainama chini hivi. As-Siddiqu indama sami'a al-kalima, As-Siddiq aliposikia maneno haya ya Umar, samata, alikaa kimya kama katiwa maji. Walam yabdi raddan, hakuanzisha maneno mengine. Wagharika fi samtin, akazama katika kimya, amikin, kilichokuwa kikubwa mno, ashadda amikan, ambacho kikubwa mno kimya chake, min samti lmakabir, kuliko kimya cha makaburi. Kwa mfano, utapita makaburini Mwanakwerekwe saa 2 ya usiku magharibi, kisikilize kile kimya kilichoko pale, utaogopa, utatimua mbio. Hakuna kitu, hakuna anokwenda anorudi, kimya. Watu wamo katika maisha yao ya barzakhi huko wanayo wenyewe, wako ambao wanastaladhi kwa neema na wengine wako katika hilaki kubwa, lakini anapita juu hajui. Basi akazama Abubakar Siddiqi kimya ambacho kizito mno kuliko kimya cha makaburini. Wakabila Umaru, akapokea Sayyidina Umar hadha radda, jawabu hii ya kimya vile vile akaipokea binafsin radhiyatin, kwa nafsi ambayo imeridhia. Wa dhahaba ila sayyidil khalqi, sasa anaondoka anakwenda kwa ule bwana wa viumbe, wa habibil haqi, na mpenzi wa haki, anamwendea yeye, si kwa madhumuni mengine kwamba labda na yeye anakwenda kumtangazia habari ya mwanawe kafidhi Qur'ani, la, anakwenda sasa kwa mtume kwa jambo jingine. Ikhwatul Islam, ndugu wa Kiislamu, wa ikhwatul iman, na ndugu katika jambo la imani. Laisa biaibin, tukae tukijua kwamba hakuna aibu yoyote ile, an tuaridha ibnataka, kwenda kumtangazia binti yako zawajaha, kuhusiana na jambo la ndoa yake, kumposea yeye, badili ya kumngojea mchumba akaja kwako akakupigia hodi, ni kwamba we mwenyewe unaweza kabisa kwenda kumtafutia mume mwema kabisa mwanao mwanamke. Idha raaita alabda salih, lakini pindipo utapomuona mtu mwema, sio ovyo ovyo, ni kwamba mtu mwema. Laisa hadha biaibin, hili si jambo la aibu, ingawa dunia imelibadilisha, imelifanya hili kwa ni aibu kubwa, lakini wanaoelewa haya ni kwamba wanahangaika na watoto wao. Innamal aibu, ukitaka kujua aibu ni nini, Aibu an yatiyaha fasikun, ni kujiwa binti yako na mtu aliokuwa fasiki, mchafu wa mambo. Fatardha bihi zawajan, wewe mzazi ukaridhia kwamba awe ndo mumewe. Msikilize Mtume wa Mungu anasema nini kwa mzazi ambaye ataridhia binti yake kumpata mume ambaye ni fasiki, hukuwa anamjua, akajali pesa zake na mshahara wake na wadhifa alionao. Mtume anasema nini? Mtume anasema man zawaja ibnatahu, yoyote atakayemwozesha binti yake min fasikin, kutokana na mwanamme aliyokuwa fasiki, faqad qataa rahimaha, amekata mahusiano yake mtoto mwanamke, amemkatia ukoo wake, amevuruga. Na je, hiyo rahima inasemaje? Ukoo unasemaje? Mwenyezi Mungu amemegua jina katika mambo ya majina yake, amemegua sifa moja, akaita ukoo rahim. Rahim yani rahim ni ukoo, ameuita hivyo, na rahim ni moja katika ismullahi al-azam. Na wakati ukoo ushapewa sifa hiyo, basi uliambiwa useme, hebu sema jambo lako ulilonalo ukoo. Ukoo ukasema ya kwamba man wasalani, yule ambaye ataungana na mimi, basi wasalahu Allahu, Mwenyezi Mungu ataungana naye. Wa man qata'ani, na atakayenikata mimi ukoo, qata'ahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamkata naye vile vile. Basi akitaka mtu kukatikiwa na mambo yake kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba ajaribu kukata ukoo wake kwa moja katika njia ya kukata, na katika njia hizo ni kumwajibishia au kumwozesha mtu mwanaye wa kike akampa mume ambaye ni fasik. Man zawaja ibnatahu, atakayemwozesha binti yake min fasikin, katika mtu ambaye ni fasiki, faqad qata'a rahimaha, huyu ajijue kwamba amekata nasabu yake. La tuzawij ibnataka, Muislamu usiwe tayari rahisi kumwozesha binti yako, illa litaqiyin, isipokuwa ukimwozesha unamwozesha mcha Mungu. In ahabbaha, mcha Mungu kama atampenda mwanao, akramaha, atamtukuza. Wa in karihaha, na kama atamchukia, basi lam yadhlimha, hatomdhulumu ovyo ovyo, atakuwa anaye tu haki zake atampa, chakula atampa, zamu yake ya siku yake atampa, alimradi atakaa naye kibinadamu, ingawa kwenye moyo wake hayumo kama anampenda sana, lakini mcha Mungu. Mtume anasema tena vile vile, idha atakum, atapokujieni Waislamu, man tardauna dinahu wa khuluquhu, yule ambaye mtamridhia dini yake tabia yake, fazawijuhu, muozesheni haraka sana, muozesheni yule ambaye mtaridhia dini yake na tabia yake, msirudi nyuma. Illa tafaluhu, na kama hamkufanya hili, takun fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir, itakuja kutokezea fitna kubwa katika dunia na maharibiko makubwa mno, hamwezi kuyaziba baadaye. Hakadha qala sayyidul khalqi, kama hivi ndivyo alivyosema yule bwana viumbe Sayyiduna Muhammadun, walau laqita ma laqiya Umar, hata kama utakutana na ambayo si mazuri kukutana nayo sana Umar. Arrafdha, kakutana kwanza na kukataliwa hivi hivi kwamba mimi sina haja ya mke sasa hivi, maratan, mara moja. Wa minasamti, na vile vile amekutana na kimya alamiki ambacho kirefu mno, ukhra, katika mara nyingine. Hata kama utakuwa unapata ajabu kama hizo, usichoke, nenda tu, fikiria tu, nani mtu mwema mtaani, nani unamuona ambaye unasali naye safu moja, msikiti moja, soma tabia zake, soma dini yake, lakini mtafutie binti yako msio kumsiri. Usimwachie ovyo akenda pahala ukashtukia anafanya group section ya mambo ya zinaa, anawekewa na mwanamme fasiki wanaume wengine ili wamuingilie yeye, na huyo mumewe anawaingilia wanawake wengine mbele yake. Hayo yapo duniani, hayo duniani yapo hayo. Na mtu anajiona kama kwamba ameolewa, Kapata, anaona kama kaukata ulimwengu, kaolewa na mzungu, ameona kama kwamba kamsilimisha, akaolewa msikitini. Matokeo yake ni kwamba mzungu yule amemfanyisha mtoto wa kike biashara ya zinaa, kuuza mwili wake katika kurekodiwa na kanda za video, na dunia nzima zinasambazwa kanda hizo. Naam, usipofanya hivi ni kwamba unaweza kumpeleka mtoto katika janga kubwa, na huwezi kuachiliwa hivi hivi, kwa sababu hii ni neema, na kila neema itauliziwa mtu ameitumia vipi, mpaka neema ya mtoto vile vile. Sayyidina Umar anahangaika, kenda pahala pamoja kajibiwa kwamba mimi sina haja ya mke sasa hivi. Pahala pengine amekutana na kimya, basi bora angeambiwa staki au hivi na hivi, kama kimya hajui nini hasa nacho. Walau laqita ma laqiya Umar, hata kama utakutana na mambo ambayo amekutana nayo Sayyidina Umar. Kakutana arrafdha marratan, kukataa mtu mara moja, wa min as-samti al-amiqi ukhra, na kutokana na kimya kirefu mno amekutana mara nyingine. Laisa biaibin abadan, hayo yote hayo kama utayapata si aibu bado. Umehangaika kutafuta sara ya mtoto wa kike. Lasta afdal, wewe hutakuwa bora zaidi min nabiyillahi Shuaib, kuliko mtume wa Mungu Nabii Shuaib alayhi salam, hutakuwa bora. Mtizame Nabii Shuaib ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, juu ya mtume wetu na vile vile huyo juu yake rehma za Mwenyezi Mungu na amani pia. Nabii Shuaibu, qalat ihdahuma, alisema mmoja katika wanawe wa kike, ya abati, e baba, istajirhu, tunakuomba umuajiri huyu kijana huyu ambaye katutekea maji leo tukaja nyumbani mapema. Inna khaira man istajarta, hakika aliye bora kumwajiri wewe alqawiyu, mtu mwenye nguvu, alamin, tena mwaminifu. Namna kama hiyo. Basi Nabii Musa akamwambia kamwiteni, kama kuna kijana kakufanyeni hayo, basi mimi nataka naja naye. Akatoka mtoto wa kike anamwendea Nabii Musa hali ya kuwa kaemewa, hajui afanye nini. Kafanya wema, lakini pakwenda hapajui, pakula hapajui. Amekimbia kwa Firauni kuuawa kwa sababu alimuua mtu bila kusudia. Sasa yuko pahala ameemewa, lakini kalala chini ya mjiti, akasema Rabbi, Mola wangu, inni bima an'amta alayya min khairin faqir, lima an'amta alayya, mimi Mwenyezi Mungu kwa neema yote ambayo utaneemesha mimi, min khairin, kama katika jambo jema, faqir, mimi sasa hivi ni mhitaji, na Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie, nipatie pala pa kulala, nipatie pala pa kula, hali yangu mbaya sasa hivi. Inni lima an'amta alayya min khairin faqir, mimi kwa neema yote ambayo Mwenyezi Mungu utaneemeshea juu yake, mimi ni mhitaji. Bas huku mzee Shuaibu watoto wake wanamwambia ya kwamba baba, tunakuomba umwajiri kijana huyo ambaye katusanyia msaada wa kutekea maji, na tumeona kwamba kuna dalili ya kwamba ni bora kuozeshwa, bora kwa umwajiri, kwa sababu umpe kazi mtu ambaye alqawiyu, kwanza ana nguvu, alamin, pia mwaminifu vile vile. Qala Nabii Shuaib akamwambia, inni uridu an unkihaka, mimi kijana wewe nataka nikuozeshe, kwa hivyo wewe hutokuwa ni mbora kuliko Nabii Shuaib. Nabii Shuaib wewe mwenyewe anataka kumuozesha mtoto wa kiume ambaye ni mwema. Amuozeshe nani? Ihda ibnatayya hataini, mmoja katika binti zangu wawili hawa, ala an taajurani, mshahara wake wa mahari, ala an taajurani, ni kwamba wewe untumikie mimi thamani ya hijaji, ni kwa muda wa miaka kama 8 hivi. Fa in atmamta ashran, na pengine utapenda kukaa na mimi kwa muda wa miaka 10. Ukiongeza ukatimiza miaka 10, fa min indika, hayo utaangalia mwenyewe. Na mimi kwa hakika, wama uridu an ashuqa alaika, sikusudii kukutia mashakani kukutesa. Satajiduni, utanikuta mimi insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, minasalihina, ni mmoja katika watu wema sana. Wakati huo Nabii Shuaib anamwambia Musa, kama ilivyokuja mambo hayo Katika Sura Al-Qasas kuanzia aya 26 mpaka 27. Qala Shuaib laha, yule mtoto wa kike alipomwambia babake, inna khaira man istajarta alqawiyu alamin. Nabii Shuaib ni mtu ambaye mtu mzima na ni mtume wa Mungu, ikabidi pale awe na suala kumuuliza mwanawe, wewe unaniambia mimi bora kumwajiri hapa mtu mwaminifu ambaye ana nguvu, wewe binti yangu, nakuuliza swala langu moja, wama adraki, nini kimekujulisha annahu qawiyun amin, kwamba yeye ni mwenye nguvu mwaminifu, umejuaje wewe? Qala lahu, mtoto mwanamke akamjibu babake, ya abatahu, e baba yangu, faqad istataa, mimi na dalili kwamba ana nguvu, kwamba yeye ameweza an yahmila sakhran, kubeba jiwe kubwa. Jiwe hilo kubwa wake, ukubwa wake, la yaqwa ala hamlihi ashratu rijalin, hawawezi kulibeba watu kumi. Mtu mmoja kajitutumua kaliondoa. Mzee Shuaibu kakaa kimya, hawezi kusema kwamba anazuzuliwa kudanganywa na anawajua wanawe ni nani. Watoto wamelelewa katika nyumba ya utume, akaamini kwamba anaoambiwa ni kweli. Sasa akauliza, fama amanatu, ehe, hiyo nguvu mshakubali. Je, umenipa sifa mbili, umeniambia kwamba ana nguvu na pia mwaminifu. Nini uaminifu wake? Sasa ndugu Waislam, isma'u ila al-amanati, tutege masikio kwa pamoja tusikilize hiyo amana ambayo mtu ambaye anaambiwa ya kwamba aajiriwe na mbora wa kumwajiri kazini kwake pale ni mwenye nguvu mwaminifu. Je, amana ni nini? Kaifa hakamat li Musa, vipi alihukumu mtoto wa kike kwa Nabii Musa annahu al-aminu, kwamba yeye ni mwaminiwa. Ama amanatuhu, ama kuhusiana na uaminifu wake Nabii Musa, faqad ra'at, mtoto wa kike aliona na akataka, anasema mwenyewe faqad aradtu, mimi nimetaka pale aliponiambia nikamwite, nimekwenda kumwita, nikataka an asira amamahu, nende mbele yake. Kwa nini? Liuarifahu tarika, nimjulishe pa kupita wapi, aniangalie mimi hapa juu ndipo nyumbani. Faaba, Musa kakataa. Waqala li, akanambia mimi, la tasiri, usende amami, mbele yangu mimi, khashyata an ya'batha alhawa'u, make mimi naogopa usije ukafanya upuuzi upepo huo, bithaubika, ukachezea nguo yako, matokeo yake fayuriani, upepo kanaonyesha mimi milki kutoka kwako wewe, ma harama Allahu, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha kionekane na mtu mwingine ambaye ajnabi. Na kuomba nachie mimi nikae mbele, weka nyuma yangu mimi. Na wakati huo basi ni wakati gani huo? Anaogopa Nabii Musa asiye upepo ukamuonyesha kile ambacho ameharamisha Mwenyezi Mungu kuonekana na yeye Musa. Anaogopa si akaona ma la yurdillah, kile ambacho akimridhi Mwenyezi Mungu. Anamwambia mtoto wa kike, siri warai, nenda nyuma yangu. Wakana thaubu waqtaha, na nguo za mwanamke zilikuwa siku hizo, yasturu ljisma kullahu, zinasitiri mwili wote. Mtoto wa kike wakati huo alikuwa anavaa nguo mwili mzima, min awalihi, kuanzia mwanzo wake, ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Ilikuwa ni kawaida tu, tabia. Wa kaifa la, na vipi isiwe hivyo? Wallahu ta'ala, na hali ya kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, indama wasafa, wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa anasifu mishiyataha, mwendo wake mtoto wa kike anakuja kumwita ye Nabii Musa, qala, Mwenyezi Mungu akasema, fajaathu ihdahuma, akaja mmoja katika watoto wa kike wa Nabii Shuaibu, kaja tamshi ala istihyain, Mwenyezi Mungu anasifu mwendo wake, anakwenda juu ya haya. Tamshi ala istihyain, anakwenda juu ya haya. Kaanna al-ardha, maneno haya kama kwamba ardhi unsijat, imetandikwa tahta qadamaiha, chini ya nyayo zake mtoto wa kike imetandikwa bisatan, carpet maalum la zuria, yusamma alhaya, linaitwa kapeti hilo ni haya, kama kwamba mtu wa kike anakwenda juu ya haya, jinsi alivyokuwa anaogopa, anatetemeka.
Anakwenda kutekeleza amri ya baba yake ya kwamba nenda kaniitie kijana huyo. Hakuna katika ardhi yetu sasa hivi mtu ambaye anaweza kufanya wema hivi bure bure hivi hivi. Mimi ninavyojua pale kisimani, nyinyi kama mtaingia kwenye kikundi mtakamata kamatwa na wahuni. Huyu anakamata kifua, huyu anakamata wapi, anakamata, alimradi ni kuwachezea tu wa kike. Ndiyo maana Nabii Musa alipowauliza ma khatubukum, je, nini habari yenu nyinyi, mbona mmekaa pembeni? Qalata, walijibu la nasqi, hatuwezi kwenda kupiga kikumbo pale kwenye kisima kile, hatta yusira ri'ahu, mpaka wamalize watu wanaume kuteka maji pale. Wa abuna, na baba yetu nyumbani, shaikhun kabirun, mtu mzima sana. Kwa hivyo sisi ndo tumekaa unyongeni hapa. Musa akaambia ngojeni. Ndipo alipokwenda kuondoa jiwe na kuwasukuma baadhi ya watu pale, kuweka upande, watu hakika wanaona yale. Ndio maana mtu hakika asema, muajiri bwana, inna khaira man istaajarta alqawiyul amin. Nini nguvu zake? Anasema nimeona kwa macho yangu anaondosha jiwe ambalo watu 10 haliwezi. Uje uaminifu wake ni nini? Anaelezea kwamba mimi nikitaka ni kumuongoza mbele katika njia ili nimuonyeshe pa kupita wapi, ni huku, lakini kanambia kwamba usikae mbele, kaa nyuma yangu, mbele nachie mimi. Na kanambia ya kwamba ninaogopea upepo usiokafanya fiili baya, ukapeperusha nguo yako, mimi nikawa nimeonyeshwa na upepo kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekaharamisha. Angalia vizuri, na nguo wakati huo ilikuwa sio nguo ambazo wanavaa wacheza netball, la, iko ni nguo ya kumstiri mwanamke mwili mzima. Pamoja na hayo, Musa aambia kwamba kaa nyuma yangu, kwa sababu pepo ni upepo. Je, sikwambii hivi leo ingekuwa vipi? Kiguo chenyewe, kiminiskati chenyewe kiko juu ya magoti, mama ingekuwaje? Basi anasema mimi kwa hakika nina kila dalili kwamba yeye ni mwaminifu tena mwenye nguvu vile vile. Kwa nini isiwe hivyo? Kwa sababu Qur'ani ilisifu mwendo wa mwanamke anakuja ala stihyain, juu ya haya, kama kwamba ardhi ni imetandikwa carpet maalum la zulia ambalo mwanamke anakwenda chini ya miguu yake kuna haya imetandikwa pale. Ni kwamba mwanamke huyo la tadribu al-ardh, anakwenda mwendo ambao hapigi chini ardhi, birijlaiha, kwa miguu yake, ili nini? Kitambulikane kilichofichwa, kama kuna vikuku vya miguu, ni kwamba anapiga kwa makusudi mtoto mwanamume aone mule Musa kwamba huyu kaja kochokocho, kumbe namna kadha kadha kadha. La, anakwenda mwendo ambao ala stihyain, juu ya haya maalum. La tuhizu, wala hatikisi a'dhaa jismiha, viungo vya mwili wake havitikisi, kwa sababu ataweza kuonekana alivyoumbwa. Na vile vile la tatabakhtaru, hendi kwa majivuno, fi mishiatiha, katika mwendo wake hana mikogo, hasemi ya kwamba akenda anatikisika kitu gani, la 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 la, anakwenda kwa heshima kubwa sana, heshima kubwa mno, kwa sababu katumwa kwa mtoto wa kiume. Atakwenda naye vipi kwa baba yake? Ni kwamba sio dunia ya leo, ni kwamba mtu wa kike anakwenda mpaka wazee wake kwa kusema kwamba mimi rafiki yangu huyu, boyfriend wangu mie huyu, na hivi na hivi. La, ni kwamba katumwa, ataki aende ampeleke kwa heshima zote. Liannaha aura, kwa sababu alijielewa mwanamke mzima ni uchi. Yajibu tajibu satruha, ni wajibu kustiri aibu ile. Ndiyo maana akawa anakwenda ala stihyain, Mwenyezi Mungu akausifu mwendo wake ala stihyain. Aradat antasira amamahu, mtoto wa kike Nabii Shuaib akataka kwenda mbele yake Nabii Musa, lituarifahu tariqa, kwa madhumuni mamoja tu, kumjulisha njia ya kupita. Faaba, Nabii Musa akakataa. Hapo pana siri ya mafanikio. Kama atataka mtu afanikiwe ni kwenda aende katika mwendo huu. Mwenyezi Mungu anaona, Mwenyezi Mungu mwenyewe ana kudra yake, Mwenyezi Mungu anaangalia kwenye moyo wa mja wake. Kama atafanikiwa hivi, mtu atakuja kuona kwamba mambo yake yote yananyoka. Waqala laha, Nabii Musa akamwambia mwanamke yule, siri warai, nenda nyuma yangu. Fa idha raaitini, utaponiona mimi, dhalaltu tarika, napotea njia. Jambo dogo sana hilo. Wewe wajibu wako, farmi amami, rembea mbele yangu, bihasatin, kijiwe. Kijiwe hicho Moja kwa moja tuurifuni, utanijulisha mimi atarika, njia gani nipite, kulia au kushoto, wewe nitupie kitu mbili tu, lakini kaa nyuma yangu. Nabii Musa hakutaka kuona figa ya mwanamke imekaa, na alikuwa akiogopea upepo simkashifu. Wanakwenda mbe peke yao njiani wawili. Mtoto wa kike pale pale ka notice kwamba hapa pana imani kubwa sana, mwaminifu huyo. Si watu wengi wanaoweza jambo hili. Abatil iffatu, hapa inaambiwa kule kujizuilia kwake na maovu Nabii Musa kulikataa ala Musa antasira bintu Shuaibu, kwamba ende mtoto wa kike Shuaibu amamahu, mbele yake. Kujizuilia kwake na maovu ya zinaa kulimpa kitu ambacho kumekataa mtoto wa kike akae mbele yake. Abata alaihi ifatuhu, ilikataa desturi yake alionayo ya ifa yake ya kujizuilia na maovu. Abata alaihi, ikamkatalia muruatu, utu wake alionao, utu ulimkatalia. Aliogopa kwamba shetani anaweza kunizaini mara moja tu, basi nikaanza kuangalia mengine. Taala ulyauma, ukitoka huko njoo kwetu sasa siku za leo. Litarau luhuma, mje muangalie nyama, allati, nyama ambazo harama Allahu nadhara ilaiha, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuangaliwa nyama hizo. Tubau, nyama ziko sokoni zinauzwa, watushtara, na zinanunuliwa na watu, na matangazo yanakwenda ya kwamba kutakuwa na fashion maalum na kutakuwa na mrembo maalum, na wanaotizama ni wanaume, majaji wanaume wanapita pale, warembo uchi kabisa, uchi kabisa. Alluhumu, nyama hizo, allati haramaha Allah, ameharamisha Mwenyezi Mungu. Rukhisat, leo zimeruhusiwa. Waasbahat aria, zikawa ni uchi kabisa kabisa. Inna lahma inda aljazari, ukiangalia nyama mbele ya bucha, yule ambaye anauza nyama, utaona nyama yake anaouza, yughatihi, anaifunika minadhubabi, kutoka na nzi wasing'ong'e. Nyama iko pale ya ng'ombe, ya mbuzi, anaifunika funika na kuipepepepea, kwa sababu wateja watakuja kuona kinyaa. Anafuga nzi na ameweka pale feni maalum la kumsaidia kwa nzi. Lakini walahmu lharamu, nyama ambayo ni haramu, la yughatta, haifunikwi, litutfia fihi sumuma aluyuni, ili angalau ikaweza kuzimwa ile sumu tu ya macho. Kuna macho mabaya, almaridha, macho yenye ugonjwa maradhi, haifunikwi. Kullu hadha min fi'li alyahudi, yote haya ni katika matendo ya Mayahudi haya. Wao ndo waliokamata ile globalization yao, wanataka dunia nzima iende hivyo na kumdaia mwanamke haki zake, awe huru kabisa kabisa, asifungiwe pahala, mpaka anaingiliwa kati Muislamu kwamba mwanamke asiwe na huru naye kwa kwamba utoki mpaka rusha yangu, ni kwamba anampa ruhusa mwenyewe ajipambe anavyotaka, anampambia nani? Sio mumewe, anampambia sekretari wake na kumwekea kila aina ya udi mawardi sekretari wake, na watakuwa peke yao ofisini mle, na atamwita katika chumba chake bosi yule kule ofisini kule, awe na huru kama huo. Naam, yote hayo ni mafano Mayahudi, na katika wasaidizi wake ni Wafaransa. Wametangaza waziwazi kwamba wanakataa kabisa hijabu ya mwanamke wa Kiislamu wa ghairiha, na miji mingineyo ambayo yamlikuha Mayahudi, anamiliki mambo hayo, yamliku alyahudu fi alyami alhabibi. Mayahudi hawa katika siku za uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isahuliwe, arau imraatan muslimatan, walimweka uchi mwanamke wa Kiislamu. Faqamat alharbu, ikabidi vita visimame, upanga mkononi. Hakukubali Waislamu. Atau bifi'latin, Mayahudi walikwenda pale na kitendo ambacho kilikuwa sakhifatin, kibaya mno. Maa mraatin muslimatin, wakamfanyia mwanamke wa Kiislamu. Wa hiya jalisatun, mwanamke huyo amekaa kitako kimya pahala hivi, hana wasiwasi na nguo zake nzuri tu, refu refu tu. Fajau, Mayahudi wakaja pale bishaiin, na kitu yushbihu dabus, kinashabihiana na pini.
Wawadauha wawadau, na wakaweka tarafa thiyabiha, ncha moja ya nguo zake mwanamke huyo, fi unuqiha, katika shingo yake. Falamma qamat, maskini mtoto wa kike alipoinuka ghafla atakwenda zake, kashafat sawataha, ile pini kwa hakika ikamkashifu mwili wake, uchi wake mwanamke, uchi laiti kama si nguo za ndani, lakini pale kainuka sokoni mbele ya watu wanaume na watu wanazomea zomea. Mayahudi wamemfunga pini maalum shingoni mwake, alipoinuka nguku juu ni kwamba kaka uchi. Basi naam, mtoto wake huyu kapambana na vitendo vya manyani matumbili, alqirada. Haya ni mambo ambayo wanafanya makima, ndo uchepe wao makipa huu. Walyahudu hiya alqirada, na Mayahudi makima vile vile. Wa hiya la tadri, mtoto wa kike hajui kitu gani kimetokezea pale. Basi fasahat, akapiga kelele alipoambiwa kwamba jistiri jistiri jistiri, nguo na nguo na nguo. Fasahat, akapiga kelele mtoto wa kike qaila, huku anasema wa Muhammada, e Muhammad niokoe, mtume wa Mungu. Kaita mara mbili tatu, wa Muhammada. Falamma taramatil anba'u, habari hii ilipokwenda ikafika ila sam'i qaidi almuslimina, kwenye sikio la kiongozi wa Kiislamu al-a'zam, ambaye ni mkuu. Aqsama, alikula yamini pale pale Mtume, aqsama billah, akiapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi alazim, qailan, huku anasema wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, lan tusakinuna fi madinatin ba'da al-yawm, hawatokaa na sisi Mayahudi katika mji wa Madina baada ya leo, hawatokaa tena, watakwenda zao au roho zao zitatoka sasa hivi. Kama hivi ni kumkashifu mwanamke Kiislamu kama hivi, haiwezekani kabisa. Waislamu hawakae kimya hapa kabisa. Hapa inaweza kutoka roho hapa, iko roho 100, 200, lakini lan tusakinuna, hawataweza kukaa na sisi Mayahudi katika Madina hii baada al-yawm, baada ya leo. Wastaadati alquwatu almusallaha, masahaba kusikia vile wakaingia kila mmoja katika nyumba yake kuandaa silaha zao. Mtume akatamka wazi wazi ya kwamba sasa vita tayari jamani, na Mayahudi watoke wasikae tena. Masahaba wakakaa tayari kwa ajili ya vita, litaharuki fauran, kwa ajili ya mapambano ambao ni ghafla yaanze pale pale, ila Yahudi Bani Qainuqa, kupambana na Mayahudi wa kabila lao wakiitwa Qainuqa pale Madina. Liannahum kashafu sawata mraatin mu'minatin, kwa sababu walikashifu uchi wa mwanamke wa Kiislamu. Mu'minatin billah, anaamini Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema Mayahudi, ya Muhammad, e Muhammad, we kafanya mhuni miongoni mwa wahuni, usiwaadhibu wote. Kwa hivyo la nuhillu, sisi tusiondoke, anil madinati, katika mji wa Madina, biduni qitalin, sisi tuko tayari, nuhillu, tutaondoka wenyewe bila ya vita. Muhammad, vita vyako tushaviona, tunavijua, hatuviwezi. Kwa hivyo turuhusu kwanza. Fa'atina thalatha ayami, tupe muda siku tatu kwanza. Fa'atahum, Mtume akawachia kwa siku tatu. Fa'atahum an-nabiyu, akawaachia mtume wa Mungu hadanata thalatha ayamin, kwa siku tatu za kupaka na mafuta. Alijua kama hawa watu wanapaka mafuta mimi hawa nyuma ya mgongo wa chupa, lakini ngoja haya, kaeni siku tatu. Kisha baadaye wakaja wakamwambia Mtume, kwa hakika sisi tunasema kwamba tuko tayari kukupatia mawazao, nusu ya mazao ambayo tutavuna katika makonde yetu upate wewe, sisi tuachilie. Na ni kwamba amefanya makosa makubwa sana huyu mtu. Mayahudi baada ya siku tatu Mtume akukubali, ikabidi waondoke Madina. Wa fi hadha almaana, na katika maana ya kisa hichi, yaqulu Maulana tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu Mola wetu anasema, qul lilladhina kafaru, sema Muhammad kuwaambia makafiri, satughlabuna, mtashindwa tu, watuhsharuna, na mtakusanywa, ila jahannam, katika jahannam, wa bi'sal mihadu, na tandiko baya sana kulalia mtu motoni, tandiko la jahannam. Aya nambari 12 katika sura Ali Imran inaeleza hivyo. Amma bint Shuaib, ama kuhusiana mtoto kike wa Shuaib, faqad shahidat li Musa Bil amana, ameshuhudia kwa Nabii Musa uaminifu. Liannahu lam yaqbal, kwa sababu Musa hajakubali kabisa, ala nafsihi, juu nafsi yake, antasira amamahu, mtoto wa kike ende mbele yake. Inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Na mtoto wa kike anasema ama hapa nimetosheka babangu. Mtoto wa kike anaambia mwenyewe babake, bora wa kumwajiri hapa ni mwaminifu mwenye nguvu. Taalau, njoni tena sasa, ayuha alikhwatu alaiza, linashhada huna, sasa tushuhudie hadha almashhad, haya mashuhudio alkarim matukufu. Sasa tunafika wapi? Tumemwacha Saidina Umar anamwendea Mtume, kashafeli kampeni yake kwa Saidina Uthmani, na ameshafeli kampeni yake kwa Saidina Abubakar Sidiki. Saidina Uthmani kajibu waziwazi kwamba yeye yuko tayari kumuoa binti yake. Ama Saidina Abubakar Sidiki yeye kakaa kimya kimya, kajinamia tu hivi hivi, hakujibu kitu, hakujibu kwamba hataki au nataka. Sasa tuangalie kutatokea nini kwa mtume wa Mungu sasa. Baina Umar ibn Khattab yuaridhu nafsahu, sasa anajitokeza nafsi yake amama alhabib, mbele ya kipenzi cha Mwenyezi Mungu almustafa, mteuliwa aliyoteuliwa kwa ujumbe wa mwisho. Inna Umara, hakika Saidina Umar indama dhahaba ila baiti lmustafa, wakati anakwenda katika nyumba ya mteuliwa huyu, lam yakun yufakir, hakuwa akifikiria an yuaridha alaihi zawaja, kwamba atamtakia mtume wa Mungu na vile vile binti yangu anasoma Qur'ani na hivi na hivi, namuombea hata kidogo, bihafsa, kwa sababu famala Umar, hapa Umar ikabidi aende chini tu basi, kufika pale kaina kimya. Wa hadha almaqamu alali, kwa sababu cheo cha mtume kitukufu sana, anaogopa sana Umar, ataanza vipi? Ayuaridhu Hafsata, hivi kweli aanze kumtokezesha pale binti Hafsa, litakuna zaujatan, ili awe ni mke lisayidi lkhalqi, kwa bwana wa viumbe. Innaha makanatun, hicho kilikuwa ni cheo la tudaniha makanatin, hakiwezi kukurubiwa na cheo chengine chochote duniani. Ilibidi astahi akae kimya. Innahu dhahaba, yeye Saidina Umar kichombeka pale alikwenda liyashku lahu sahibaihi, kwenda kuwashitaki masahaba wake mtume wawili kwamba wamemtendea vibaya, Uthman wa Abubakar. Kenda pale kumshtakia mtume. Qala lahu, akaanza kusema Saidina Umar, inna Uthmana lam yarda zawaja bihafsata, ya Rasulullah, kama unavyojua binti yangu Hafsa kafiwa na mumewe katika jihadi juzi, mumewe katoka katika Uhud pale, nikamwendea Saidina Uthmani, bwana hakuridhia kuniolea mwanangu. Ama Abu Bakrin, ama huyo Abubakar Sidiki, lam yujib, ama yeye ndo kanihuzunisha zaidi, hakujibu kitu. Lam yujib biraddin, hakunrejeshea jawabu ya kukataa wala ya kukubali vile vile hakunrejeshea. Kwa hivyo famadha qala sayyidul khalqi, sasa mtume hapa keshaambiwa katika maichi atasema nini? Na yeye ndo kiongozi wa umma, na yeye ndo kila kitu kinamtegemea yeye. Isma istama, tega sikio sasa hivi, ila kalami Umar, usikilize maneno ya Umar kwa mtume. Mtume akasikiliza, samia istamaa ila kalami Umar, thumma qala, kisha akasema lahu, kumjibu Umar akamwambia, yatazawaju Hafsata, inshallah ataolewa Hafsa, man huwa khairun min Uthmana, aliye bora kuliko Uthmani, wa Abi Bakrin, na aliye bora kuliko Abubakar Sidiki vile vile. Sayyidina Umar kawale katuka haamini pale katika binadamu nani mbora kuliko Abubakar Sidiki kuliko nani Uthman? Bila shaka mtu pale anaashiria jambo fulani pale. Wayatazawaju, ataolewa mwanao Uthmani huyu nani Hafsa, ataolewa na aliye bora kuliko Uthmani na vile vile aliye bora kwa Abubakar Sidiki. Wa kharaja Umar, akatoka kwa mtume Sayyidina Umar, la yusaddiqu, haamini kabisa, udhunaihi, masikio yake mawili, min waqi annabai, kutokana na habari ambayo kaipata kwa mtume, as-saidi, kumfurahisha mno. Kharaja, katoka kwa mtume Sayyidina Umar, Wa dunya kulluha, na dunia yote kwa hakika, la tusawi shay'an, hawezi kulingana na alichokisikia yeye chochote kile. Fi ainaihi, katika macho yake mawili. Wa idha bi Abi Bakrin yunadi, tahamaki Abubakar Siddiq anaita alaikum ta Umar. Wa idha, anamwambia madha faalta ya Umar. Umar, shapata habari ya kwamba umepeleka mashtaka kwa Mtume. Umetushtaki Umar, umefanya nini Umar wewe? Faqala lahu Sayyidina Umar akamwambia, sito kwa mnafiki, kwa hakika shakautuka ila rasulillah, nimekushtaki kwa Mtume na Mtume kanijibu maneno ambayo watazawaja Rasulullah, Mtume moja kwa moja ameamua kuoa yeye Hafsata, kumuoa Hafsa. Abubakar Siddiq kupata habari ile akamwambia, hii ilikuwaje? Akaambia maneno kama imeanza kama ameshtakiwa. Faqala lahu Abu Bakar, Abubakar akamwambia, sikiliza bwana, aghadabta minni ya Umar, umenighadhibisha, umenighadhibisha. Faqala lahu Umar, Sayyidina Umar akajitetea akamwambia, naam ya Abubakar, ndiyo na iwe itakavyokuwa, kwa sababu kana huzni minka, ilikuwa huzuni yangu mimi kwako wewe, kwa hakika aghdabta minni, umenighadhibisha zaidi. Kana huzni minka ashad, huzuni yangu ilikuwa zaidi min huzni, kuliko huzni yangu mimi, min Uthmana, kutoka na Uthmani. Kidogo Uthmani anipa jambo kidogo zuri, lianna Uthmana, kwa sababu Uthmani ajabani, kanijibu mwenzako mimi, wewe umekaa kimya. Waradda alayya, Uthmani kanirejeshea maneno balaka, mimi sasa hivi sina haja ya mke na hivi na hivi, lakini wewe ama anta, ama wewe Abubakar Siddiq, falam tarudda alayya, hukunirejeshea jawabu. Faqala lahu Abu Bakar, Abubakar akamwambia, nataka unielewe vizuri, na siri haikuwezekana kwamba mimi nitamke mwanzo siri hiyo. Atadri limadha asaktu ya Umar, sasa unaelewa kwa nini nikakaa kimya wewe? Nimekaa kimya kwa sababu zangu mwenyewe. Akamwambia kwa sababu gani? Akamwambia liannani sami'tu rasulallahi, kwa sababu mimi nilimsikia mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Hafsa, anamtajataja Hafsa mwanao, linafsi, kwa ajili nafsi yake mwenyewe. Nikafahamu kwamba mtume ana azma ya kumstiri binti yako kumuoa. Nikafahamu kwamba mtume ana haja hivyo. Wayarghabu fi zawaji, mtume akawa anaulizia ulizia, akawa anapendelea zaidi kumuoa huyo minha. Kwa nini? Ikraman laka, ameanza kukuzungumza akukirimu wewe ya Umar, kama akramani, kama alivyonikirimu mimi bizawaji Aisha, kwa kuniolea binti yangu Aisha. Nikamsikia hivyo. Na Umar naye vile vile sasa hivi ana msukosuko, binti yake kafiwa na mumewe katika jihadi na hivi na hivi. Mtume akawa anamtajataja haswa mwanao ili akukirimu na wewe vile vile akutukuze kama alivyonitukuza mimi kwa mwanangu Aisha. Ndiyo maana nikanyamaza kimya. Fa idha qultu laka, pale mimi kama nitasema kujibu wewe, qabiltu zawajaha, nimekubali kukuolea binti yako Umar, moja kwa moja, faqad, itakuwa mimi moja kwa moja i'tadaitu ala haqqi rasulillah, nimekiuka mpaka haki ya mtume. Nishamsikia mtume nitakumoa Hafsa, halafu baadaye mimi nizunguke nimpose mwenyewe ghafla. Hiyo khiana hiyo. Ndiyo maana pale ulikuja na kitu ambacho ni nyeti, nibidi nikakimya, niname chini hivi, siwezi kujibu kwamba nataka au sitaki. Umenitia katika gereza moja lilokuwa ni sel, umenifungia pale mimi. Kama ningesema niko tayari kumwoa binti yako, ikiwa mimi nimekiuka kwa Mwenyezi Mungu haki yake mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa idha qultu laka, na kama ningesema mimi inna rasulallah, la, jambo hili haiwezekani kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu sayatazawajaha, atamuoa binti yako, nishamsikia mimi. Wakati huo vile vile faqad adhaitu, mimi itakuwa adhantu au adha'tu, itakuwa mimi adha'tu sir rasulillah, itakuwa nimetangaza siri ya mtume, na kufanya hivyo ni kosa jinai vile vile. Posa ni mambo ya siri.
Mtume kazungumza nami kwa siri ya kwamba ana azma ya kumuoa Hafsa na kanitaka habari hii niwe nayo mimi moyoni mwangu, akataka nimpe habari ya Hafsa, tabia zake hivi na hivi na hivi, ana azma hiyo. Mimi nikawa nafanya kazi sasa ya kutazama habari hii. Wewe ghafla unanijia mimi na habari kama hii, mimi niseme nini? Na kama ningesema ya kwamba mtume atakumuoa yeye, mimi ningekuwa tayari hapa nimetangaza siri ya mtume. Wama kana li, na haikunifalia mimi an udhia sirra rasulillah, kuitangaza siri ya mtume kabla ya mwenye mtume hajaanza jambo hilo, haifai kwangu mimi. Ndiyo maana Umar ukanikuta nimenyamaza kimya. Innahum rijalun, hawa walikuwa ni wanaume barabara, hawa ni watu. Dunia hii ilikaliwa na watu hii. Watu hawa tarabbau fi madrasati abiduha Muhammad, walileleka katika madrasa ambayo kiongozi wake ni Muhammad. Msikiti wenyewe haukuwa kama hivi, ulikuwa nguzo zake, kuta zake ni nguzo za mitende, na mbapaa yake ilikuwa na makuta ya mitende. Watu wakijisiri jua na mvua tu basi, na mchanga wakati mwingine unapata jua la moto, wanasujudu kwenye moto unawaunguza. Lakini ndani ya msikiti huo walitoka watu kama hawa. Dunia imekaliwa na watu kama hawa. Ilikuwa wametaharaji katika madrasa ambayo amiduha Muhammad, kiongozi wake mkuu ni Muhammad. Ayuha asadatu al-aiza, enyi ndugu watukufu, inna hunaka arba'atu ashiya. Tarudi sana nyuma nyuma, tumeondokea kwamba mama wa Waislamu alikwenda kuulizwa wakati huo kishakuwa ni mke wa Mtume, mama yetu kenda kuulizwa, je, mtume wa Mungu alikuwa na jambo lolote lile ambalo akifanya fanya baada ya Ramadhani? Twataka tusikatikiwe sisi. Tazama sahaba hao wasikatikiwe na mazuri haya. Watu sasa hivi wamekuja na rehma, nyoyo za huruma, wanatoa zaka watu wa misaada watu, wanafikiriana watu, halafu mambo haya yakikatika inakuwa msiba mkubwa mno. Watu wanapelekeana vya tunu vya kutamani, hawahi mtu kutamka kitu, anakuta msaada kwa mbele yake. Mambo haya yatakatika sasa hivi haya. Sasa hivi watu warudi nyuma, waanze kuchukiana na kugombana. Binafsi ya majumba ya ibada yatakondeana, yawe yanahitajia. Wako wapi wale ambao wakiingia msikitini? Inna hunaka arba'atu ashiya. Turudi pale pale katika mambo manne muhimu mno. Walam yakun an-nabiyyu yad'aha, ambayo mambo hayo manne hakuwa mtume akiyawachia ovyo ovyo. Rawat Hafsatu, amesimulia Bibi Hafsa baada zawaji, baada ya kuolewa mtume. Kana nabiyu, alikuwa mtume yasumu al-ayyam al-awaila, akifunga masiku ya mwanzo min shahri Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu. Siku 10 za mwanzo mtume alikuwa ziko zile, min awwal Dhulhijja ila yaumi Arafati, mpaka ifike siku ya Arafati pale. Wa kana nabiyu, na alikuwa mtume yasumu vile vya kifunga thalathat ayamin, siku tatu katika min kulli shahrin, kila mwezi Arabi, lakini mwezi wenyewe ni mwezi wa Kiarabu. La shahri Oktoba, sio mwezi wa Oktoba wala Novemba wala Novemba wala Disemba. Ni kwamba miezi ya Kiislamu akichagua mtume katika miezi hiyo kila mwezi siku tatu. Thalathat ayamin wa hiya, tatu hizi, alyaumu thalitha ashara, ni siku ya tarehe 13, warabia ashara na 14, walkhamisa ashara na 15. Watusamma, na huitwa siku hizi alayamu alqamariya, ni siku za mbaa mwezi kali. Wengine wanaziita ayamul bayd, siku ambayo nyeupe, ambayo mwezi unakuwa tena unang'ara mno katika ile full moon. 13, 14 na 15. Kuna sunna kubwa sana ya kufunga kila mwezi, na akifunga mtu tatu hizi ni sawasawa kafunga mwezi mzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kuleta jambo jema moja kilipo chake kwa kiwango cha chini ni kama kafanya makumi. Ina maana 10 zile kwa siku tatu 30, 10 mara tatu 30. Ina maana atafunga maisha kama kila mwezi siku tatu, ina maana kafunga maisha, kilipo chake hicho. Wasije watu wakajikosesha jambo hilo Kwa kuwa nini? Ramadhani imemalizika. Ajitahidi mtu angalau katika ayyamul qamariya awe nazo siku hizi, ajikumbushe aliyokuwa nayo kwenye saumu. Alijizuilia mabaya yote, alikuwa akakurubia kwa Mwenyezi Mungu zaidi, ule wema wake angalau kila mwezi ana kumbukumbu ya kwamba nilikuwa katika siku za Ramadhani mimi nikifanya hivi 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 hivi, aendelee nazo. Na katika riwaya nyingine aanze upesi kwanza kupambana na siku sita za Shawwali kwanza, kwenye Shawwali kwanza, halafu baadaye akabiliana na mambo haya. Baada ya hapo, wakana nabiyu, na alikuwa tena mtume wa Mungu vile vile, la yadau rak'atai alfajri, hawachi kabisa rakaa mbili za alfajiri za kablia, ai yani sunnat alfajri arakaatani allatani, rakaa mbili ambazo tusallayani, husaliwa hizi baada adhan alfajri, mara tu baada adhan alfajiri, kabla liqama, na ziko katikati baina iqama na rakaa mbili hizo. Unaswali kwanza rakaa mbili kabla ya muadhin kuinuka kukimu swala alfajiri kuswaliwa. Kana nabiyu, mtume alikuwa kwa hakika yuharridhu alaihima, akijihimiza rakaa mbili hizi. Wakana yakulu, na alikuwa akiwaambia watu salluhuma, jamani swalini rakaa mbili hizi, walau taratkumul khailu, hata kama nyuma yenu kuna farasi na kufukuzeni, lakini mbio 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 inainuka, usiwache usiwache usiwache. Na utaweza kupata jambo hili ni kwamba unaamka mapema mapema sana. Hapa kwa hakika rakaata alfajiri, Mtume akasema rakaa mbili za alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora zaidi kuliko dunia nzima hii na kila kilichomo. Dunia ina mambo mengi sana ndani yake, ina petroli, ina binadamu, dunia ina dhahabu, ina mimea, dunia ina wanyama, ina bahari, ina kila kitu. Ina maana ukiambiwa kwamba dunia hii na vilivyomo ni kwamba viko chini kuliko mbili, basi ufanyi kufa kupona. Mtume hata kama atakuwa kachelewa kuamka, kwa mfano, iko siku mtume anarejea vitani, akalala pahala, akaambia Bilali, na kutegemea kwamba utatuamsha, kuwa makini mwadhini wetu, leo tumechoka sana leo. Basi matokeo yake Mwenyezi Mungu akawalaza watu wale wote na mtume wao vile vile, mpaka mtume anachomwa na jua asubuhi, ndipo alipozindukana. Lakini akaambia Bilali, adhini kama kawaida yako. Alipoadhini Bilali, mtume akaanza mwanzo kabla yake ile ile rakaa mbili kabla ya alfajiri. Muhimu mno, muhimu mno, kama kwamba ni fardhi hasa namna mtume alivyokuwa alikijimiza hivi. Akasema basi bora mbili hizi kuliko dunia na vilivyomo, kila ukionacho kiko chini. Sunnatul fajri khairun min ad-dunya ma fiha, khairun min Asia. Ina maana katika dunia bara Asia halina kitu, wa Afrika bara la Afrika halina kitu, wa Amerika ashamalia wal junubia, Marekani ya kusini na kaskazini, vyote vina maana. Maana sisi sasa hivi hapa tunasema ya kwamba mtu kaukata ya kwamba ametoka kenda majuu fulani, yuko wapi siku hizi Masimoni? Kaukata kenda majuu. Ni kwamba tunaona kama kwamba labda ndo kapiga hatua kapata neema kubwa, kumbe hana maana. Bora wewe mwenye rakaa mbili za kabla alfajiri, pengine yule aziachilie mbali, aone dunia ndo hii, aone. Nasikia Waislamu wanasema kuna pepo pepo pepo, pepo si hapa. Kafika London, kafika USA, anajiona kama kwamba kishaingia peponi, na kaachilia mbali ambayo anaona kama ni upuuzi, kaachilia mbali. Wewe una jambo kubwa sana na huwezi kulijua ubora wake mpaka siku ambayo utafumba jicho. Sasa hivi unajiona kama ni mateso, alfajiri kubwa mno na mvua mvua mawingu, lakini wallahi siku ambayo atakuteremkia malakul mauti akwambie leo imefika siku yako, siku ile utajionea rakaa mbili zile kwamba kweli ni khairum min ad-dunya ma fiha. Na katika dunia hii imejaa nini? Imejaa unafiki, ndio maana ikawa haina maana. Dunia hii, dunia ria ni dunia ya maonyesho, watu wanaonyeshana pengine kuliko Mwenyezi Mungu. Dunia alhasad ni dunia ambayo imejaa hasad, haina maana hii. Dunia alhikdi, na hii ni dunia ya chuki. Dunia albaghdhaa, na dunia ambayo ya bughudha, kubughudhiana na kuudhiana. Kwa hakika Rakaa mbili zile zidumishe. Mtume mambo manne haya alikuwa hayaachi katika uhai wake. Fama baluka ya muslim, je, nini jambo lako Muislamu? Yunadi alaika almunadi, anakuita mwenye kuita, kula fajirin, kila alfajiri, si mmoja si wawili. Hapa ameanza, kule anaendelea, wote hawa wanasikilikana hawa. Muhitaji anaita kila mmoja, anasema as-salatu khairu minan naum. Usio kamjibu kwa jawabu mbaya ukamwambia la bali naumu khairu minas salati. Hapana, hapana, wasema uongo wewe, usingizi wangu ndo mzuri zaidi kuliko sala. Usimjibu hivyo, mjibu vile vile kwamba kweli umesema kweli, jambo jema hilo, na mimi sasa hivi hapa a'udhu billahi najizoazoa naende katika jambo ambalo khairun minad dunya ma fiha. Naam, kwa hakika lazima useme jazakillahu anna, akulipe mema Mwenyezi Mungu wewe, wa anil islami, kwetu sisi na kwenye Uislamu, akulipe khairan ya Hafsa, ewe Hafsa ummul mu'minin, ya ummul mu'minin, wajaza zaujaki, na vile vile amlipe mumeo alokufundisha hayo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, amlipe khaira ma jaza nabiyan an ummati wa rasulan an qaumi. Ndugu Waislamu, kubwa zaidi ni kwamba tunakuja tena pale pale tulipoondokea. Ramadhani sasa hivi inakata roho, inakwenda zake. Ni mgeni ambaye amekuja kutushuhudia tuyafanyayo, asije akenda karipoti dhidi yetu sisi. Tumuombe Mwenyezi Mungu mgeni huyu awe shahidan lana la alaina, awe ni mwenye kutushuhudia kwa mazuri na sio kwa mabaya. Na halafu tujitahidi tusikate mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa nini? Ramadhani imeondoka. Kuna mambo Mtume alikuwa hayaachi katika maisha yake, kama kufunga, endelea zaidi, na ziko siku za fadhila sana, na katika siku zote hizo tatu tatu kila mwezi utakuwa unafunga maisha yako. Ramadhani yako itakuwa iko pale pale, kama siku tatu kila mwezi, basi 30 unapata 1 kwa 10, 3 kwa 30. Kwa hakika utakuwa unaendelea kwa pale pale kwenye malipo yako. Ndugu Muislam, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hichi ni chuo maalum ambacho ameasisi Mtume wa Mungu Muhammad. Yeye ndio muasisi. Yakulu fiha alhabibu Mustafa, alikuwa akisema katika chuo hichi kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi cha waumini, mteule wa Muhammad, akisema sana kwa wazindua watu, jamani nye, jamani, albirru la yabla, akisema kila mara, jamani, wema hauozi, lakini msisahau vile vile wadhambu la yunsa, na dhambi pia haisahauliwi. Wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi, yuko pale pale. I'mal ma shi'ta, kwa hivyo fanya upendavyo. Baada ya kusikia mengi umesikia, i'mal ma shi'ta, fanya upendavyo, kama tadinu tudanu, kama utavyotenda utalipwa. Wa bilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwenye kipimo ambacho wewe utapima kwa wapimia watu utapimiwa vile vile. Wayaqulu aidan, na Mtume kwa akisema kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote wana tabia moja ya kukosea, hakuna ambaye kamili. Alkamalu lillahi wahdahu, ukamilifu na Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini kila ismu binadamu ana tabia kwamba lazima akosee. Lakini wa khairul khata'ina, wenye walio wazuri wakoseaji, atawabuna, ni wale ambao haraka haraka hurejea kwa Mola wao, wakataka toba, wakaomba samahani. Na sisi tutamwomba Mwenyezi Mungu sasa hivi hapa samahani nyingi sana katika mwezi huu, atusamehe yote ambayo tumeyafanya. Lakini kabla ya dua hizo, nataka nikupeni taarifa ya kwamba ndani ya msikiti ambao umetukusanya sasa hivi hapa, nyumba ya ibada ya Mwenyezi Mungu, usije ukaona kitu kinaelea ujue wanasema Swahili kimeundwa. Ina maana kuna maintenance ya msikiti, kuna haja mbalimbali. Sisi kutokana na kulipa tu kwamba nyumba imetukusanya na tukasikia mengi, Shukrani yetu ni kwamba wazee waliohusiana msikiti huu watuomba ya kwamba tuwasaidie, tuwe pamoja nao kwa kutoa michango yetu tulionayo. Tukitoka hapa, michango yetu tuwasaidie. Kuna baadhi ya mambo ambayo yamewajibikia na imekuwa ni mzigo mkubwa sana, tusaidie nao kwa kutoa mtu alichonacho, ili nyumba ya Mwenyezi Mungu ipate kudumu na kunawiri. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu amesema kuambia Nabii Ibrahim na mwana Ismaili, waahidna ila Ibrahima, tukaahidi kumwahidi Ibrahim wa Ismaili na mwana Ismaili, antahira baitia, ya kwamba wili nyinyi safisheni nyumba yangu, nyumba yangu iwe safi kwa wanaokuja kutufu, kusimama, kurukuu, kusujudu, wakute nyumba yangu inapendeza, inawapa ucha Mungu. Isije kawa mtu kaingia msikitini, nyumba ya Mungu ya ibada, akaanza kupata harufu mbaya, akaanza kuona vibaya vibaya. La, akaanza kupata ucha Mungu, akajua kwamba huu msikiti kweli, hapa kweli msikitini hapa nasujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu sasa hivi hapa. Kwa hivyo tukiondoka hapa, tufanye tukiwezacho kusaidiana na wenzetu vile vile kwa kutoa mchango kwa ajili ya msikiti wa Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu.